Kwa hamasa kubwa, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinazindua mbio maalumu zitakazokwenda kwa jina la Haki Marathon. Mbio hizi zitafanyika tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2021, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani. Kauli mbiu ya marathon hii ni haki ni maendeleo. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunafanya Haki Marathon kwa lengo la kukuza uelewa kuhusu umuhimu wa kulinda na kuheshimu haki za binadamu hapa nchini, na hususani haki za kundi maalum la wanawake. Ndio maana utaona tarehe 6 mwezi wa 3, ikiwa siku mbili kabla ya Siku ya Wanawake Duniani, tarehe 8 mwezi wa 3. Haki Marathon ni sehemu ya kuongeza uwajibikaji na uwazi katika kulinda na kutetea haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na kukemea na kukomesha unyanyasaji wa kijinsia nchini Tanzania. Haki Marathon inatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi kama nilivyotaja, tarehe 6 mwezi wa 3 katika uwanja wa Farasi uliopo mkabala na Green Sport Park, Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Washiriki wataanza kufanya mazoezi ya viungo kwanza kabla ya kushiriki mbio hizi. Tunategemea zaidi ya watu 1000 watashiriki katika mbio hizi kwa mgawanyo wa makundi matatu, ambapo kundi la kwanza watakimbia umbali wa kilomita 21. Wataanza mazoezi ya viungo kuanzia saa 5:30 asubuhi, saa 11:30 alfajiri, na kufuatiwa na mbio zitakazoanza saa 12:30 asubuhi na kukamilika saa 3:30 asubuhi. Kundi la pili wanatarajia kukimbia umbali wa kilomita 10 na wataanza na mazoezi ya viungo saa 12:30 asubuhi na kuanza mbio saa 12:30, saa 12:20 asubuhi na kumaliza saa 3:30 asubuhi. Vile vile kundi la tatu watakaokimbia umbali wa kilomita 5 litajumuisha pia watoto. Kwa hiyo marathoni hii pia itakuwa na watoto, na ndio maana tunaifanya siku ya Jumamosi. Hilo litakuwa ni kilomita 5 tu, kwa sababu tutakuwa na watoto ili wasichoke. Ili kukuza umoja na mshikamano baina ya wadau wa haki, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kupitia Haki Marathon tunatarajia kuwaleta pamoja wadau kutoka sekta binafsi, serikali, asasi za kiraia pamoja na vilabu vya haki za binadamu vilivyoko hapa nchini Tanzania. Ni imani yetu kuwa Haki Marathon itaikumbusha jamii kuhusu jukumu kubwa walionalo la kulinda na kutetea haki za binadamu na umuhimu wa kushiriki kwa pamoja katika kutafuta jamii yenye haki na usawa. Mbio hizi za Haki Marathon zimesajiliwa kupitia mamlaka husika za kiserikali, na ni dhahiri kwamba kupitia mbio hizi kituo kitaendeleza mshikamano wa wadau na katika kulinda na kutetea haki za binadamu hapa nchini. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2019 iliyotolewa na kituo chetu cha Sheria na Haki za Binadamu, ukatili dhidi ya wanawake umeongezeka sana, suala ambalo linahitaji ufumbuzi. Ripoti hii ilibainisha kuwa mwaka 2019 kwa kipindi cha mwezi Januari hadi mwezi Juni, jumla ya matukio 3709 ya ubakaji wa wanawake na watoto yaliripotiwa katika vituo vya polisi hapa nchini. Matukio 3709 kwa miezi mitatu tu. Hivyo LHRC tunaamini kwamba mbio hizi za Haki Marathon zitasaidia kukuza uelewa kuhusu madhara ya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na umuhimu wa kulinda, kuheshimu haki za binadamu. Vile vile, kama kauli mbiu yetu inavyosema, haki ni maendeleo, tunaamini kwamba iwapo haki za binadamu zitalindwa, jamii itaweza kupata maendeleo endelevu na wananchi wetu watajua umuhimu wa kukemea vitendo vya unyanyasaji wa wanawake, watoto na watu wenye ulemavu. Fikiria wanawake 3700 wamefanyiwa ukatili. Manake hawa wanawake hawaendi shambani, hawaendi sokoni, hawaendi kazini, hawaendi sehemu yote kufanya vitu vya maendeleo. Kwa hiyo unapomvunjia mtu haki, maana pia maendeleo ya nchi yanapungua au yanashuka. Kwa hiyo tunategemea Haki Marathon tutatuma hizi jumbe kwa ajili ya kuhimiza watu waheshimu haki za binadamu, hususan haki za wanawake. Ndugu wanahabari, kwa kuhitimisha, naweza kusema kwa ujasiri kuwa iwapo tutaendelea kushirikiana kulinda na kuheshimu haki za binadamu, ni imani yangu kuwa mpaka kufikia mwaka 2030 nchi yetu itaweza kufikia malengo endelevu tuliyojipangia, ikiwa ni pamoja na lengo namba 1 la kukomesha umasikini pamoja na lengo la 5 ambalo ni la kufikia jamii yenye haki na usawa. Mwisho kabisa, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kitaendelea kulinda na kutetea haki za binadamu kwa weledi kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwa miaka 25 iliyopita. Vile vile tutaendelea kusimama kwa niaba ya wananchi kuhimiza mamlaka mbalimbali kuheshimu na kulinda haki za binadamu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazoendana na viwango vya kitaifa na kimataifa.